Urusi imedaiwa kuua watu 12 katika shambulio kubwa zaidi la anga huko nchini Ukraine katika miezi miwili iliyopita. Nchi hiyo ambayo inaendelea na operesheni yake ya kivita huko Ukraine imerusha makombora katika miji kote nchini Ukraine siku ya leo Ijumaa na kuua takribani watu 12 katika mashambulio makubwa ya kwanza ya anga katika kipindi cha miezi miwili. Mashambulizi haya ya asubuhi yalitekelezwa kwa Kiev ambayo inajiandaa kufanya mashambulizi ya kujaribu kulirejesha tena eneo lililokaliwa na Urusi. Katika jiji la kati la Uman, wazimamoto walipambana na moto mkali katika jengo la makazi ambalo lilikuwa limeshambuliwa kwenye ghorofa ya juu. Takribani watu 10 wameuawa, wakiwemo watoto wawili na 9 wakipelekwa hospitali, ambapo gavana wa mkoa wa Ihor Taburets alisema mwanamume mtu mzima aliyevalia barakoa na mwanamke akaja kumliwaza. Mwanzoni madirisha yalilipuliwa, kisha mlipuko mkubwa ukatokea. Mkazi wa jengo hilo la ghorofa ambaye alijitambulisha kwa jina moja la Olga alisema wakati waokoaji wakiendelea kufukua vifusi, kila kitu kilirushwa nje. Mashambulizi hayo ya Urusi ambayo yameshambulia miji yote huko nchini Ukraine ukiwemo mji mkuu wa Kiev umeua watu hao 12, ambapo watu 10 walifariki hapo hapo katika jiji hilo la Uman baada ya makombora hayo kugonga majengo ya makazi, maafisa walisema. Mwanamke na binti yake wa miaka 3 waliuawa katika jiji la Dnipro kulingana na meya wa eneo hilo. Kulikuwa pia na mlipuko katika miji ya Kremenchuk na Poltava kulingana na shirika la habari la Interfax. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema majengo 10 ya makazi yameharibiwa huko Uman na kusema mashambulizi hayo yanaonyesha hatua zaidi za kimataifa zinahitajika kuchukuliwa dhidi ya Urusi. Uovu unaweza kuzuiliwa na silaha. Watetezi wetu wanafanya hivyo na unaweza kuzuiwa kwa vikwazo. Vikwazo vya kimataifa lazima viimarishwe, alisema kupitia ukurasa wake wa Twitter. Mkuu wa utawala wa kijeshi wa mji wa Kiev alisema hilo lilikuwa shambulio la kwanza la kombora la Urusi kwenye mji mkuu kwa muda wa siku 51. Hakuna ripoti za mara moja za vifo vya raia katika mji mkuu. Hata hivyo, wakati huu ambapo Ukraine imepata makombora kutoka katika nchi za magharibi yakiwemo yale ya Marekani, iliandaa kufanya mashambulizi ya kushtukiza kwa Urusi, lakini Urusi tayari imeshagundua nini kinaendelea, na ndio maana msemaji wake wa masuala ya kigeni Maria Zakharova akasema kwamba nchi hizo za magharibi kwa kuitumia Ukraine zimeamua kuiangamiza Urusi moja kwa moja, lakini nchi hizo zitaangamia zenyewe kulingana na kauli ya Zakharova, lakini pia kupitia Rais Vladimir Putin ambaye mara kadhaa amesema kwamba watu wa magharibi pamoja na Marekani watajitahidi kupambana na Urusi, lakini watashindwa katika vita hivyo huko nchini Ukraine. Kadhalika, vikwazo vilivyowekwa Urusi nasema havitaweza kuiangamiza Urusi wakati huu, zaidi vikwazo hivyo vitawaangamiza wenyewe. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.